Naam, wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Wote tunafahamu kwamba klabu ya Simba ilimsimamisha Clatous Chama pamoja na Nasoro Kapama kwa makosa ya kinidhamu kambini. Na hii yote ya yote ina base sana kwa Clatous Chama kwa sababu yeye ndio bado yupo katika klabu ya Simba Sport Club na mchezaji tegemezi katika kikosi hicho cha Simba. Lakini Clatous Chama alisimamishwa na klabu hiyo na suala lake kupelekwa katika baraza la nidhamu la kikosi cha Simba. Na hivyo hilo baraza la nidhamu litakaposikiliza malalamiko ya pande zote mbili kati ya klabu ya Simba pamoja na kujitetezi kutoka kwa Clatous Chama, ndipo atakapoangalia kutokana na kosa alilolifanya anastahili adhabu gani, anastahili kitu gani kutokana na nidhamu mbovu ambayo Clatous Chama ameionyesha katika kikosi hicho cha Simba. Na hadi sasa tunafahamu kwamba hilo swala bado halijatolewa tamko rasmi kwamba wamefikia wapi, kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba imefanya maamuzi gani, na utetezi wa Clatous Chama ulikuwa wa kujiridhisha kwamba je, hakufanya hilo kosa au alilifanya hilo kosa. Na hapo ndipo kila mmoja wao au kila mpenda soka Tanzania anasubiria kusikia hiyo tamko kutoka katika kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba. Cha ajabu sasa, Clatous Chama baada ya kusimamishwa hakuwa anaenda mazoezini na kikosi cha na wachezaji wenzie au na kikosi cha Simba, bali aliamua kufanya mazoezi binafsi. Mazoezi binafsi yenyewe sio mazoezi ya mpira wa miguu, hapana, bali akaamua kufanya mazoezi binafsi ya boxing, yani mazoezi ya ngumi ya kupigana. Yani Clatous Chama baada ya kufanya mazoezi ya mpira anajifunza ngumi, kupiga jebu. Clatous Chama anapiga right, anapiga left hook. Clatous Chama huyo huyo yani ana balaa. Kifupi, mazoezi yake ya ngumi ni ana balaa. Kuna kitu ambacho nadhani yeye binafsi kama Clatous Chama anakilenga na anakihitaji, na ndio maana anafanya hivyo, kwa sababu kila mtu anachokifanya anajua madhara yake na faida yake na malengo yake kwa hicho ambacho anakifanya. Sasa mimi na wewe bado tunajiuliza na hatujajua, je, Clatous Chama ana malengo au ana ndoto za kuja kuwa bondia mzuri au bondia bora kabisa barani Afrika? Sijajua kwa malengo yake na mawazo yake, au ni kitu gani ambacho kinamsukuma hadi akaamua kwenda kucheza boxing, au ni nani ambaye amemproud hadi ameamua kwenda kufanya mazoezi ya boxing? Ni kitu gani ambacho yeye anakiwaza? Hapo mimi na wewe bado hatujui, lakini yeye binafsi Clatous Chama anafahamu ni nini ambacho anakifanya. Kwa namna hiyo basi, hatujajua sasa kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba itatoa maamuzi gani kutokana na hayo mazoezi binafsi ambayo anayafanya kipindi amesimamishwa. Itakuwa kosa juu ya kosa au itakuwaje? Au anaruhusiwa kufanya mazoezi hayo badala ya kufanya mazoezi ya mpira? Bwana Clatous Chama, huo mchezo unaofanya sio mzuri, kwa sababu watu wanakulalamikia alafu wewe unajifunza boxing. Haipendezi kiukweli. Huo kama ni utovu wa nidhamu, sio kihivyo. Ukiwa nyumbani, ukiwa umepumzika, fanya hayo mazoezi, lakini sometimes kipindi hiki ambacho kuna changamoto na klabu yako, basi kuwa na nidhamu ya kutosha, ili hata ukiondoka upate timu ambayo anasema huyu mtu bado ana nidhamu ya kutosha. Bwana, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na nawatakia siku njema.